Sangatone sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Asi Marcelini. Unaweza kuipata simulizi hii yote kwa kutumia WhatsApp kama tu utalipia shilingi 4000. Huko utatumiwa zote Sangatone kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Lipa sasa pesa shilingi 4000 kwa simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 12 tuliisha pale ambapo mara baada ya Salomene kufika kwenye ile nyumba aliyokuwa ameelekezwa. Ni kweli alisikia ndani kuna vilio vya watu vinalia kuashiria kwamba inawezekana kweli Nancy alikuwa ameshafariki. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Wakati nilikuwa nimeendelea tu kukaa katika eneo hilo, niliwaona mabinti wawili wakizipiga hatua kulielekea geti la nyumba ile kutokea kule ambapo nilikuwa nimetokea mimi, huku wakiwa wanalia. Jamani dada, dada wametuacha jamani, dada. Walikuwa wanalia tu huku akiwa wanasukuma geti ile na kuzama ndani. Ndipo nami nikanyanyua pale chini na kuanza kuzipiga hatua haraka haraka kwa getini pale kabla hujafungwa kwa ndani. Nilifika na kisha kulisukuma. Nikazama ndani nilipokutana na akina mama wakiwa wameketi kwenye mikeka huku akiwa analia bado. Lakini nilipopiga macho yangu upande mwingine wa nyumba ile, nilikuta wanaume kadhaa wakiwa wameketi kwenye viti vya plastiki huku wengine wakiwa wamesimama wakifunga funga maturubai. Nikazipiga hatua ndogo ndogo kuelekea upande ule waliokuwa wale wanaume. Niliwafikia wanaume wawili wenye muonekano sawa na ule wa kwangu walioketi wakijadili kitu fulani hivi. Na kwa bahati nzuri niliweza kukipokea kile ambacho walikuwa wanajadili. Ulikuwa ni mpira wa miguu. Niliwakatisha kwa kuwasalimia, wakaitikia kwa pamoja na kusababisha kukatisha mazungumzo yao kwa wakiwa wananitazama tu. Poleni sana jamani. Asante. Hivi aliyefariki ni nani hapa? Ah, ni anko yetu bwana. Alikuwa anaitwa Nancy. I say, alikuwa anaumwa muda mrefu sana. Ameteseka sana sana na kuambia. Alikuwa hazungumzi wala aseme lolote ile zaidi ya kulala tu. Yaani kiufupi alikuwa katika hali mbaya sana kabla ya umauti wake wa leo. Niliinamisha kichwa changu chini nikiwa na uficha ficha uso wangu uliokuwa ukitiririsha machozi kutoka machoni mwangu. Niliyafuta na kuutazamisha uso wangu upande wa ndani ya nyumba ile ambayo ni wazi watu waliokuwa wakiishi ndani mle hawakuonyesha shida ya kubadilisha mboga, walikuwa ni watu wenye uwezo kidogo. Sikuwa na muhimu wa kuendelea kuwepo katika eneo hilo ili hali niliyokuwa nimemwendea hakuwepo tena duniani. Nikajihisi ni mtu mwenye mkosi mno, nikazianza hatua taratibu kuondoka katika eneo hilo. Nilitembea kichwa nikiwa nimekiinamisha chini, wakati mikono nimeiweka tu nyuma. Majonzi ndiyo yalikuwa ni vazi ambalo nilikuwa nimelivaa. Sikuwa na hata chembe ya furaha. Niliona tayari maisha yangu yameshafika mwisho. Sikuiona tena thamani yangu katika dunia. Machozi yalikuwa yakinimiminika mithili ya maji. Nikaziendeleza tu hatua zangu zile, na hata sikutambua kabisa kwamba tayari nilikuwa nimefika barabarani. Honi ya bodaboda iliyokuwa ikija kutokea mbele yangu ndio iliyonitambulisha kwamba tayari nilikuwa nimefika kwenye barabara iliyokuwa na lami. Nikawahi pembeni haraka ile kuipisha bodaboda hiyo ambayo pasipo kusimama ikanipita. Nilivuka barabara hiyo ya lami na kisha kwenda ng'ambo ya pili. Nilisimama kwa ajili ya kusubiri gari ya kunipeleka getoni kwa sasa ambako ndiko nilikuwa naishi. Nilifanikiwa kupata gari nikianza safari ya kurudi nyumbani. Nashukuru sana siku hiyo hakukuwa na foleni sana njiani wakati wa kurudi. Kwa hivyo mara tu baada ya kama nusu saa hivi nilikuwa tayari nishafanikiwa kushuka katika gari ya mwisho na nikazianza hatua kuelekea getoni, huko bado nikiwa nimejawa na mawazo tu kichwani. Baada ya kuona za hapa na pale, hatimaye nikafanikiwa kuwasili katika mjengo wa Elo ambapo chumba cha Sasko kilikuwa kinapatikana kati ya vyumba vinne vilivyokuwa vimejipanga katika mjengo ule. Nilitoa ufunguo mfukoni mwangu na kuizamisha ndani ya kitasa kilichopo mlangoni. Nikaanza kuzungusha funguo ile. Mlango ulifunguka.
Nikausukuma na kisha kuzama ndani huku nikiwa naondoa viatu katika nyayo zangu na kuviweka uvunguni mwa kitanda hicho. Nilishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuondoa fulana niliyokuwa nimeivaa katika mwili wangu na kujitupia kitandani, na huku nilikuwa nimechoka sana. Nilijilaza chale huku nilikuwa natazamisha tu uso wangu juu. Mguu mmoja nilikuwa nimeukunja na kuusimamisha juu ya godoro kitandani, huku mguu mwingine nilikuwa nimeuacha tu ukiwa umekanyaga sakafuni. Mkono wangu mmoja niliutuliza kifuani na huku mkono mwingine nikautoa kichwani mwangu na kulishika paji la uso wangu. Mawazo yalikuwa mbali sana muda ule juu ya mustakabali wa maisha yangu. Na hapo ndipo nikaanza kuzichambua methali moja moja za Kiswahili nilizokuwa najifunza nikiwa shuleni. Nikaanza kujiaminisha kwamba kumbe zilikuwa na ukweli ndani yake. Sana sana methali iliyokuwa inasema kwamba majuto ni mjukuu. Niliisha kusonya sonya tu pasipo hata kujua lipi la kufanya. Da, kiukweli ndo nimeamini kwamba kila jambo linalomtokea mtu katika maisha yake mpangaji ni yeye mwenyewe. Nilijisemea vile kabla ya kusonya na kunyanyuka pale kitandani na kuketi kitako. Na kuambia mpenzi msikilizaji, hata ile hamu ya kula sikuwa nayo tena siku ile. Muda wote nilikuwa nawaza tu namna ya kuliondosha balaa ambalo lilikuwa limevamia maisha yangu. Hapa lazima nirudi kwa mganga tu. Ni lazima. Nilijisemea vile huko nilikuwa nanyanyuka pale kitandani ambapo nilikuwa nimeyabwetesha makalio yangu na kusimama wima. Kwani sasa hivi saa ngapi? Nilibaki nilikuwa najiuliza maswali bila kupata majibu, kwa sababu ndani humo hakukuwa hata na saa, na vile vile sikuwa na simu ya kuweza kunisaidia kujua kwamba ilikuwa ni saa ngapi. Nikafunua godoro na kisha kuchukua akiba niliyokuwa nimeiweka, nikaiweka ndani ya mfuko wa pensi niliyokuwa nimevaa, na kisha nikajisogeza pale ambapo nilikuwa nimeviweka viatu vyangu, nikaviingiza kwenye nyayo za miguu yangu, nikafungua mlango na kuelekea nje, na kisha nikaufunga kwa ufunguo. Sikutaka kupoteza muda. Nikazianza hatua za haraka haraka kuelekea kijiweni kwa ajili ya kumpatia taarifa Sasko kwamba narudi kwa mganga. Nilifanikiwa kufika mara baada ya hatua chache, lakini kwa bahati mbaya Sasko sikumkuta. Alikuwa ameshapeleka mzigo sehemu fulani. Sikutaka kujichelewesha ili kumsubiri. Niliamua kuondoka peke yangu mpaka kwa mganga. Kipindi nazipiga hatua kuelekea kituoni, nilisikia adhana ikiwa inaadhaniwa katika moja kati ya spika za msikiti mtaani pale. Na hapo ndipo niligundua kwamba kumbe muda ulikuwa umeenda sana. Ilikuwa ni saa 10 ya alasiri. Nilisimama nikijishauri kwamba nirudi ili nisubiri tu kesho mapema, lakini nafsi ilikataa kabisa kufanya hivyo. Bado nilikuwa nimesimama nikiwa najishauri peke yangu niende ama nisiende, mpaka nakuja kupata maamuzi. Tayari dakika 10 zilikuwa zimeshapotea. Maamuzi yaliyonifikia ilikuwa ni kwenda muda ule ule. Asubuhi niliona kwamba ni mbali kweli kweli. Nilizipiga hatua kuelekea kituoni. Mara baada ya muda mchache nikawa nimeshafanikiwa kufika pale kituoni. Niliganda nilikuwa nasubiri usafiri. Niliganda pale kama dakika 20 hivi hadi gari ilipofika na kuingia. Safari ikaendelea hadi nafika Chanika mwisho. Kwa makadirio nilikuwa nimeshatumia kama dakika 30 nzima njiani. Sikutaka kabisa kupoteza muda. Nikamweleza bodaboda mmoja katika eneo hilo na kumweleza wapi nilikuwa naelekea. Safari ikaanza mara baada ya kudandia katika bodaboda hiyo. Njiani nilikuwa namuhimiza sana dereva aongeze mwendo kadri barabara ilivyokuwa ikiruhusu, hadi nashuka ndani ya bodaboda yake katika mji wa Mganga. Ilikuwa ni saa 11:05. Hilo nilikuwa nimelitambua mara baada ya kuuliza muda kutoka katika saa ya dereva yule wa bodaboda. Nikampatia pesa yake na kuzianza hatua kukielekea kijumba cha mganga, wakati bodaboda yeye akiwa anaondoka kule ambako alikuwa ametokea. Kwa mganga pale kulikuwa kumetulia sana pasipo kusikika kelele za aina yoyote ile. Sikujua kabisa kama kulikuwa na watu wengine wakiishi katika nyumba hizo zilizokuwa zimezunguka kilinge kile au la, lakini kwa ukimya ule ilionyesha ni wazi mle ndani hakuwa na watu wakiishi kabisa, maana hata madirisha yalikuwa matupu pasipo pazia lolote ile ndani yake. Nikasogelea kilinge kile kwa hatua za uangalifu. Nilikuwa nageuza geuza tu uso wangu huko na kule. Nikafikia kilinge kile. Babu, nilipaza sauti kumuita babu, lakini kimya. Babu, babu, niliita tena na tena, lakini bado ilikuwa kimya. Niliganda mlangoni pale nilikuwa nasikilizia tu.
Kuna sauti kama za moto mkubwa uliokuwa unawaka mahali zilikuwa zinasikika katika masikio yangu. Mpenzi msikilizaji, umeshawahi kuziba masikio yako kwa viganja vya mikono yako? Bado hujawahi? Basi kama bado, fanya hilo jaribio sasa hivi. Basi sauti utakayosikia hapo ndio sauti niliyokuwa nikipokea mimi katika masikio yangu. Ni kitu gani hicho? Nilijiuliza kimoyo moyo huku nikiwa naendelea tu kugeuza geuza uso wangu kutazama huku na kule kuona kama kulikuwa na moto wowote uliowashwa katika eneo hilo. Hakukuwa na moto wala dalili yoyote iliyoashiria kwamba kuna moto unaonekana katika eneo hilo. Nikabaki nimeganda tu nikiwa sijui ni kitu gani cha kufanya. Mara nikasikia mtu ananiita. Salomeni. Niligeuza shingo yangu upesi kule sauti ilipotokea ambapo kulikuwa ni ndani ya kile kiringe. Naam, niliitika vile huko kigugumizi cha ghafla kikinikumba pale pale. Nilikwambia kwamba kwa mganga hakupigwa hodi. Ingia tu. Nikausogelea mlango wa kilinge kile mara baada ya masikio yangu kuipokea sauti ile. Nikavua viatu mguuni mwangu na kisha kuviacha mlangoni pale. Nikanyanyua miguu yangu kwa zamu kutambuka kizingiti cha mlango kilingeni pale na kuzama ndani. Niliyatupia macho yangu ndani mle kulipokuwa na mwanga hafifu. Nilimwona mganga akiwa ameketi kwa kuikunja miguu yake huku akinemesha nemesha mgongo wake sambamba na kupunga punga usinga aliokuwa ameushika mkononi, na alikuwa anafanya kama mtu aliyekuwa anafukuza inzi. Kaa chini kijana wangu, kaa chini, mganga alizungumza vile kwa sauti iliyojaa utulivu huku akiwa anaonyesha mahali pa kukaa. Niliketi chini. Pua zangu ziliweza kuzipokea harufu kali za udi uliokuwa unafukizwa ndani ya kijumba kile, zilikuwa zinapelekea nipige chafya mfululizo. Pole sana kijana, pole sana. Mganga akaniachia pole hizo mara baada ya chafya zile. Nikazipokea pole zile. Kijana wangu, nipe kaifa. Mganga alizungumza vile huku akiwa anaendelea kunemesha tu mgongo wake. Nikazishusha pumzi kwanza kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Mganga, yale maagizo ulionipatia awali bwana yamefeli. Nilizungumza vile huku nikiwa na sita kidogo na kumtazama usoni na kisha nikaendelea. Yule binti kwa bahati mbaya hayuko tena duniani. Nikamaliza huko nikiwa namtazama usoni kusubiria neno lolote kutokea kwake. Nilimsikia mganga akicheka kwa staili ya kujigunisha gunisha tu. Salomeni baba, akaita mara baada ya kujigunisha kule. Nikaumakinisha uso wangu kumtazama mganga. Hii vita imeshakuwa ni kubwa sana Salomeni. Hii vita ni ngumu mno kuliko watu wanavyofikiria. Mganga alizungumza vile huku akiwa anageuza uso wake kutazama tazama upande wake wa kulia kulipokuwa na kikapu kilichochakaa kwa moshi. Akaingiza mkono wake kutafuta kitu huku akiwa anaendelea kuzungumza tu. Tatizo lenu nyinyi vijana, mnajisahau sana. Mnajisahau kiasi cha kufikiria kwamba nyinyi ndio pekee yenu mlioumbwa. Labda nyinyi ndio pekee yenu mnaostahili raha ya maisha pasipo kuwajali wenzenu. Mnakosea sana. Tena sana. Mganga alimaliza huku akiwa anakishika kikaratasi mkononi mwake alichokuwa amekitoa kutokea mle kwenye kile kikapu. Akanigeukia na kufungua kile kikaratasi huku akiwa ananitazama usoni. Shika hii, alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake wa kuume na kunipatia kitu ambacho alikuwa amekitoa kwenye kile kikaratasi. Nilipokikamata mkononi mwangu na kukitazama vizuri, ndipo niligundua kwamba kilikuwa ni kizizi cha mti fulani hivi. Nikanyanyua uso wangu kumtazama mganga huku nilikuwa nasubiria amri yake nifanye kitu gani. Kitafune. Nikakiingiza kinywani mwangu taratibu huku nilikuwa namtazama mganga ambaye naye alikuwa bado akinitazama tu. Nilikunja uso kupokea uchungu kutokea katika kile kizizi nilichokuwa nikikitafuna kinywani mwangu. Meza ya mate, kitafune mpaka kiishe huo uchungu. Alafu mwishoni nitakwambia maana ya kufanya hivyo. Nikayameza mate yale na kisha kuendelea tu kutafuna kile kizizi huku nilikuwa naendelea kuyafumba macho yangu. Kilikuwa ni kichungu kweli kweli. Na mara baada ya kuhakikisha kile kizizi kimeisha uchungu, nikakitoa kinywani mwangu. Kilete hapa, mganga alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake aliokuwa ameutumia awali kunipatia kile kizizi. Nikampatia kizizi kile, akakifunga funga kwenye ile karatasi iliyokuwa bado iko mkononi mwake, na kisha akakiweka tena ndani ya kikapu kile kile. Akanigeuzia uso wake kunitazama. Salomeni, mganga akaniita. Nilitikia nilikuwa namtazama kwa shauku ya kufahamu kitu gani alichokuwa anataka kuzungumza. Kwa Vita iliyoko mbele yako inahitaji ujasiri wa hali ya juu sana. Wewe kama wewe hautoweza kabisa kupata ujasiri huo. Sasa hicho kizizi ambacho nimekupatia, nimekupa ile kusudi kikaongeze ujasiri ndani yako ili uweze kupambana na vita husika. Akanyamaza akiwa ananitazama usoni, nami niligandisha uso wangu nilikuwa namtazama tu nisielewe hiyo vita anaenda kupambana nayo vipi. Salomeni, ni kweli kabisa Nancy amefariki. Yeye ndo amefariki kabisa kabisa, tofauti na Bi Manyao pamoja na ndugu zake wengine. Pia amefariki baada ya siku zake kutimia. Ila mganga alinyamaza akiwa anatazama usoni kwa uso uliohitaji nimuonyeshe umakini. Nilikuwa makini sana kumtazama kwa mapigo yangu ya moyo yakirindima kidogo kidogo. Ila SANGATONE muda huu tunapozungumza kumetawala na vilio wakiwa wanamlilia Nancy. Na kibaya zaidi, mara baada ya kilio hicho ndo watapanga namna ya kukufanya ili kupoza machungu ya kufariki kwa binti yao. Hakuna namna yoyote ya kuweza kuwazuia zaidi ya kufuata sharti moja tu kati ya matatu ambayo nitakupatia. Lakini nje ya hapo sitakuwa na msaada tena. Nilitazamisha uso wangu chini kwa mapigo ya moyo yakizidi kwenda kasi zaidi. Upo tayari? Nikanyanya uso wangu na kumtazama mganga mara baada ya kunipachika swali hilo. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kutikisa kichwa kukubaliana tu na mambo hayo ili mradi tu niweze kupona. Mganga aliangua kicheko huku akiwa anaukamata usinga wake na kuanza kupunga punga kila pande ya chumba hicho kwa staili kama anafukuza wadudu vile. Alidumu na tendo hilo kwa muda mrefu sana na kisha akaacha. Akatulia huku akiwa anajitutumisha mithili ya nungunungu aliyekuwa anataka kuchomoa miiba yake. Alifanya vile huku akiwa anajiweka sawa. Aliendelea na tukio hilo huku akiwa anajistua stua hivi na kutoa sauti kama za anayepiga chafya kutumia pua. Na kipindi mambo hayo yote yakiwa yanaendelea, akanyosha miguu yake na kuitua mikono yake kwenye magoti. Akaacha zoezi la kujitutumua na kutulia huku akiwa anatingisha kichwa chake na kukipeleka kulia kisha kukirudisha kushoto. Akakitoa tena kushoto na kisha kukipeleka kulia. Mara akaanza kutoa sauti za vilio huku akiwa anafanya kama vile aliyepaliwa kooni, na kisha akajiungurumisha kwa sauti iliyotoka mithili ya simba. Akamaliza na kufanya mithili ya mtu aliyekuwa anapiga chafya. Akatulia na kisha kunitazama. Salomeni, mganga aliniita vile kwa sauti ambayo haikuwa ya kwake ya awali. Ilikuwa ni sauti tofauti kabisa. Naam mganga, niliitika vile huku nilikuwa namtazama tu kwa makini. Upo kwenye matatizo makubwa sana, mganga alizungumza vile huku akiwa ananyamaza na kujistua stua mithili ya mtu mwenye kwikwi. Naomba nisaidie sana mganga, naomba nisaidie. Cheketu yuko hapa kwa lengo la kukusaidia, wala usiwe na mashaka. Sauti ile iliyokuwa ikitoka katika kinywa cha mganga ilipaza na kutua katika masikio yangu. Nikatulia nikiwa namtazama. Ni wazi ya kuwa mganga, bali tayari lilikuwa na jina lake. Lakini Salomeni, inabidi ufuatishe masharti matatu ambayo nitakupatia, na kati ya hayo matatu inabidi ufuatishe moja ili kupambana na shida yako. Umenielewa? Nilitikisa kichwa kuitikia huko nikiwa namtazama mganga kwa umakini uliopitiliza. Usitikise kichwa, ongea kwa mdomo wako, sema ndio Cheketu. Sawa? Ndio Cheketu. Mganga aliacha tabasamu huku akiwa anajishtua shtua kidogo. Aligandisha macho yake yaliyobadilika rangi kuwa mekundu akiwa ananitazama tu. Upo tayari kupokea masharti nitakayokupatia na kisha uchague moja? Ndiyo Cheketu. Akaanza kupiga kelele huku akiwa anajishtua shtua mithili ya mtu aliyebanwa kwa kwikwi. Salomeni, upo tayari kwa sharti la kwanza? Akanitupia swali hilo huku akiwa anajishtua na kutoa mlio kinywani mwake kama apigaye mboli hivi. Ndiyo Cheketu. Akarudia tena kuhoji mara ya pili swali hilo hilo, nami nikaitikia kwa staili ile ile kama nilikuwa nimeitumia awali. Akarudia tena kuuliza mara ya tatu na ya nne na ya tano mpaka alipofika mara ya saba, nami nikaendelea kuitikia kwa staili ile ile. Akatulia huku akiwa anatazama huku akiwa ananemesha kichwa chake kutoka kushoto kwenda kulia na kutoka kulia kukirudisha tena kushoto. Nilibaki nikiwa namtazama huku mapigo yangu ya moyo yakirindima taratibu taratibu, na wakati huo nilikuwa nasikilizia tu na sharti gani la kwanza ataletua kutoka mdomoni mwake. Muda nao ulikuwa unazidi kwenda kwa sababu tayari giza lilikuwa limeshaanza kukitawala chumba hicho.
na kufanya niatoe machokodo kumtazama mganga huyo aliyekuwa ameingiliwa mwilini mwake na jini Cheketu. Salomeni, akaita mganga. Naam. Usiseme naam, sema ndio Cheketu. Ndio Cheketu, nilijibu vile huku moyoni nilikuwa nakereka sasa. Niliona sasa nilipotezea muda tu wakati nilikuwa katika shauku ya kufahamu sharti hilo. Nataka nikueleze sharti la kwanza. Je, upo tayari? Ndio Cheketu. Basi nisikilize kwa makini sana. Ndio Cheketu. Akatulia akaanza kujiungurumisha ungurumisha. Niliganda tu nilikuwa namtazama wakati akiwa anaziendeleza ngojera zake ambazo kiukweli nilikuwa naona zinanipotezea muda tu, lakini sikuwa na namna kusubiri kwa sababu inawezekana huo ndio ulikuwa na utaratibu wake wa kufanya kazi. Dakika zilizidi kuyoyoma. Nilikuwa nasubiri tu hilo sharti la kwanza, wakati akiwa anaendelea tu kujiungurumisha huku akiwa anajistua-stua. Akatulia na kunitazama. Salomini, sharti la kwanza ili kuziepuka hasira za Bi Manyao, ni lazima ukimeze kitu katika mwili wako. Akasita kidogo na kubaki kimya, na muda si mrefu nikakuta mishumaa mitatu iliyoko ndani ya kilinge kile ikiwaka kwa pamoja. Nilishangaa sana kwa sababu sikumuona mtu yeyote aliyewasha mishumaa ile. Katika moyo wangu hofu ilianza kunikamata huku woga ukinivaa maradufu. Usiogope Salomini, upo sehemu yenye ulinzi mkali kushinda hata Ikulu, sehemu ambayo hata jasusi wa Kimarekani hawezi kuingia asionekane. Kwa hivyo ondoa wasiwasi wako kabisa Salomini. Nikatulia mara baada ya sauti ile kutoka katika kinywa cha mganga. Nilibaki nikiwa namtazama tu mganga kusubiri maelekezo ya kina juu ya sharti lake lile. Alibaki kimya akiwa anatazama kabla ya kuendelea. Akaendelea kuzungumza. Kitu hicho kitakufanya uishi miaka mingi sana bila kudhurika na yeyote yule. Ila alitulia kidogo akiwa na meza mafundo ya mate kooni mwake na kisha akaendelea. Ila hicho kitu kitakusababishia usife hadi kitolewe. Yaani utaumwa, utapukutika, mwili wote utaisha, utateseka kwa kina bila kupata msaada wowote, lakini hauwezi kufa kamwe mpaka utolewe hicho kitu ambacho utakuwa umekimeza. Kitatolewaje? Hapo ndipo kwenye mtihani sasa. Mganga alitulia akiwa ananitazama mara baada ya kuyasema maneno hayo ambayo hata mimi pia aliniumiza sana kichwa. Yaani itawezekana vipi niteseke lakini nisife hadi kitakapotolewa kitu hicho? Na je, kisipotoka? Hapana, kwa kweli. Yaani nikiumwa na kidole tu maumivu nayoyapata ni makubwa. Je, itakuwaje mwili wote utakapopukutika na kuumwa pasipo kufariki? Hiyo hapana hiyo. Nilijikuta nilikuwa nawaza tu ndani ya moyo wangu. Mganga alibaki akiwa ananitazama kabla ya kuendelea kuzungumza. Inabidi awepo mtu atakayejua hiyo siri ya kitu ambacho umekimeza, ili utakapoona unaugua kwa muda mrefu bila kupona, kuna majambo yeye ndo akufanyie. Ni lazima akupige kwa bua la mtama mwilini mwako mara 7, na hapo ndipo utapata nafuu na kisha kufariki. Shida ni kwamba huyo mmoja utakayemweleza akianza kufariki yeye, je, bado utaendelea kuteseka mpaka Mwenyezi Mungu mjuzi wa yote atakapoamua ufe. Akatulia na kufumbua kinywa chake alipofika nukta ya mwisho. Lakini kabla sijafunua kinywa changu kuzungumza lolote, akaendelea tena kuzungumza. Hilo ndio sharti nambari 1. Ukiwa tayari basi tunaweza kulifanya, kwa sababu hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kukusumbua katika dunia hii. Sijui mchawi, sijui shetani wala mzimu. Hakuna. Hakuna kabisa. Alimaliza kwa msitizo vile. Nilijigunisha tu huku nilikuwa natazamisha uso wangu pembeni kulitafakari sharti hilo. Ni kweli kabisa nilikuwa nikihitaji afueni katika maisha yangu, angalau unayofanya yawe yenye kusimama, lakini sio kwa namna ile. Labda binadamu tungekuwa hatufariki, ndio kweli hilo sharti lingekuwa la maana kulikubali. Nikaurudisha uso wangu kumtazama mganga tayari kwa kupokea sharti la pili. Umelielewa sharti la kwanza? Nikalipokea swali hilo mara baada ya uso wangu kutua kwake. Nilitikisa kichwa, lakini baadaye nikakumbuka kwamba hataki majibu ya kutikisa kichwa. Ndipo nikajibu kwa kinywa changu.
Ndiyo Cheketu. Basi upo tayari kwa ajili ya kusikiliza sharti la pili? Ndiyo Cheketu. Kweli uko tayari? Ndiyo Cheketu. Akaachia tabasamu lililokuwa limetoka na cheko la kimya kimya na kuguna, akatulia na kujiandaa kuzungumza. Sharti la pili, unatakiwa kuishi ndani ya mwaka mmoja bila kukutana na mwanamke yeyote ule kimwili. Na sio kukutana kimwili, bali kutozivuta hisia zozote zile za kimapenzi. Hautakiwi kabisa upate msisimko wa kimapenzi. Hautakiwi kabisa. Niliguna tu mara baada ya kulipokea sharti hilo lililokuwa limemalizwa kwa msitizo wa kurudiwa rudiwa maneno. Lakini bado sijamaliza. Mganga alizungumza vile na kusita kidogo akiniweka sawa ili nimsikilize. Baada ya kufanya hivyo akaendelea kuzungumza. Siku ya mwisho kumaliza kifungo chako cha kutokukutana kimwili na mtu yoyote ule, unatakiwa ukutane na maajuza 6. Akasita tena huku akiwa anatazama usoni na kisha akaendelea kuzungumza. Hawatakuwa ni maajuza wa kibinadamu. Niliyatoa macho pima kwa mshangao mara baada ya sentensi ile ya mwisho. Sio binadamu kwa sababu wanatakiwa kuwa maiti, na ni lazima iwe maiti iliyokwisha zikwa siku zisizopungua 7 hivi na wala zisizozidi 10. Nikajigunisha ndani ya moyo wangu nikiwa nafikiria hayo masharti yalikuwa ameyatoa wapi, nakajua vipi hayo masharti ukifuatisha unaondokana na hilo tatizo, au amebuni tu ili anipe shida. Sikupata majibu kabisa zaidi ya kuendelea kumtazama tu. Hilo sharti nalo kiukweli kwangu lilikuwa ni gumu sana, na ukifanikisha hilo kama nilivyokueleza, basi utakuwa umeishinda hiyo na maisha yako yataenda kuwa super kabisa. Hapo biashara yoyote utakayofanya itakuwa yenye kufanikiwa. Nilinamisha kichwa changu chini nilikuwa natafakari kwa kina sharti hilo, lakini nalo lilikuwa ni gumu sana kwangu. Yaani mimi nikae mwaka mzima bila kukutana kimwili na binti yoyote, na tena sio kukutana tu, bali hata kupata hisia. Na kubwa kuliko ni kwamba eti nizini na maiti za vibibi. Mimi nitaiweka wapi sura yangu mimi mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ushirikina huo mkubwa ambao nilikuwa naenda kuufanya? Nikajikuta nilikuwa napingana vikali na sharti hilo. Bado lilibaki sharti moja. Nikazishusha pumzi kwa nguvu huku nilikuwa nageuza uso wangu kumtazama mganga tayari kwa kupokea sharti hilo la mwisho, ambapo nilikuwa najipa matumaini kwamba inawezekana hilo lilikuwa ni jepesi kuliko hayo yote mawili yaliyopita. Sharti la tatu na la mwisho. Mganga alipaza sauti huku akiwa anatazama tu. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kudunda kupokea sharti hilo. Hili ni la mwisho kabisa, ambapo kati ya hili na yale yaliyopita utahitajika uchague moja. Yana uchague moja. Alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha hiyo moja kwa kidole chake cha shahada. Maneno hayo yalizidi tu kulipua moyo wangu na kusababisha udunde kwa kasi sana. Je, upo tayari? Ndiyo Cheketu. Nilizungumza vile huku jasho la hofu lilikuwa linanitiririka katika mwili wangu. Sharti la tatu hili inabidi ulifanye usiku wa leo. Akanyamaza huku akiwa anatazama usoni. Nikameza mate kwa ugumu huku nikiwa namtazama kwa wasiwasi, nikiwa nasikilizia tu sharti hilo linaweza kuwa lipi. Mganga aliacha tabasamu huku akiwa anaanza kucheka. Alicheka kwa kicheko kikubwa. Kilikuwa ni kicheko kilichodumu kwa muda mrefu sana. Akaendeleza kicheko chake hadi pale alipohisi kwamba inatosha. Akanyamaza. Akaanza kunyanyua juu mgongo wake na kisha kushusha chini, na alikuwa anajishtua kama alivyokuwa anafanya awali. Sauti za kwiku zilizochanganyikana na mboli zilifuatia kusikika kutoka kinywani mwa mganga. Akatulia na kisha kulitazama. Salamini, akaniita mganga. Ndiyo Cheketu. Nikaitika kwa shauku. Nikajikuta sasa niko na uzoea tu ule uitikaji. Uko tayari kulipokea sharti la tatu? Ndiyo Cheketu. Salomini baba. Nauliza tena, uko tayari kulipokea sharti la tatu ndani ya masikio yako? Ndiyo Cheketu. Mganga alicheka sana, kicheko kama kile wanachocheka majini katika filamu za kibongo.
Nilikaa ndani kwa namtazama tu kana kwa naogopa. Leo kazi ipo. Nilizungumza vile wakati mganga akiwa anaendeleza tu kile kicheko ambacho alikuwa anacheka. Nilizungusha kichwa changu kutazama nje ya kile kiringe. Nilikutana na giza totoro. Hiyo iliashiria kwamba tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Je, shati la tatu alilopewa Sarumini lilikuwa ni lipi? Na je, Sarumini atafanikiwa kutoka katika kifungo cha wafu? Hata mimi nina hamu kweli kweli ya kujua. Basi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14. Kumbuka kwamba simulizi hii yote unaweza kuipata kwa kulipia shilingi 4,000 tu za Kitanzania, na kisha utaunganishwa katika grupu maalum la Sangatone la WhatsApp. Lipia sasa shilingi 4,000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.